Na kulegalega kwa juhudi za kuzuia biashara ya wanaojiuza hasa katika maeneo ya Mafiati kata ya Manga na Kanivo kata ya Forest. Je, ni mpango gani ambao halmashauri inaufanya sasa kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya UKIMWI kwa biashara inayoendelea maeneo pale wakati wa usiku?
Kuhusiana na swala alilouliza Mheshimiwa Mwangambaku, tulioji kuhusiana na swala la wale madada poa wanaojiuza kule mtaani na namna ambavyo jeshi la polisi linavyowakamata na kuwaachilia wale madada poa, tena wanarudi katika maeneo yale yale. Tuliwaomba wenzetu walikuwepo pale wa dawati la jinsia ambao ndio wawakilishi waliotoka polisi. Tuliwaomba kwamba wao wawakamate wale madada poa, na ikiwezekana hata sisi halmashauri katika kanuni zetu basi tuweke sheria ambazo zitakazowabana wale wadada poa, wakishakamatwa wakipelekwa polisi waweze kuhukumiwa. Ilionekana kwamba wale madada poa wakishakamatwa, wateja wa wale madada poa ni vigogo, wengine tu umuti ya jana. Madada poa akishakamatwa pia ikaonekana wana umoja wao, wana michango yao huwa wanatoa. Kwa hiyo wanaenda kule wanarekebisha mambo yao, wanatolewa, wanaingia mitaani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kupitia baraza hili tunakuomba utoe tamko rasmi kwa jeshi la polisi kuhusiana na hao madada poa, kwa sababu kweli ni kero. Hawa madada poa wapo na wataendelea kuwepo kama sheria zitabaki hivi hivi, na watakuwa wanalegezewa kule, wakishakamatwa wanaachiliwa tena wanaingia mitaani. Maana yake UKIMWI, uenezaji wa UKIMWI Mbeya bado hautakuwa umepata suluhisho.
Mheshimiwa, labda niseme tu kwamba mimi kama mstahiki meya wa jiji sina mandate ya kwenda kutoa tamko kwenye polisi, sababu polisi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Labda mimi nitakachofanya nitashauriana na wakuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kuona kama sisi halmashauri tumeona hili jambo, nao watatusaidia kwa sababu wao ndio wenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Lililoshamiri hapa hasa kuhusu dada poa. Dada poa inaonekana ni biashara haramu kama biashara zingine haramu zilivyo. Lakini pia ili kusudi biashara hii ikomeshwe na sheria, si kuwalaumu polisi na wala si kuwalaumu dada poa na mipango yao na wala si kuwalaumu wateja. Polisi akitaka kukomesha dada poa hawezi yeye peke yake, na wala hawezi kutoa hukumu. Kinachopaswa mahakamani ni ushahidi. Ni nani anaenda kutoa ushahidi kwamba huyu dada poa?
Samahani Mheshimiwa Makwaro, naona umesimama.
Nataka nisapoti hoja yangu.
Nasema labda mwanasheria kaweka na bodyguard.
Kwa hiyo suala la kwamba kwa nini dada poa wanakamatwa na kuachiwa ni swala la kukosa ushahidi. Si dada poa tu wanaokamatwa na kuachiwa, hata vibaka wengine mnapiga hapa, wewe polisi anamchukua kisha polisi kituoni, hana cha kumfanyia kama na ushahidi, na ningemwachia. Na nisisitize kwamba tufundishane basi, tuelekezane kwamba dada poa anapokamatwa polisi asimchukue dada poa mpaka amekusanya ushahidi pale kuhakikisha kwamba yule dada poa atamweka ndani, atamfikisha mahakamani na ushahidi utatosheleza wa kumtia hatiani ili afungwe au apate adhabu yoyote. Lakini tukiongea bla bla kama siasa kwamba akikamatwa apotelee huko, polisi hana mandate wala hakimu hana mandate bila ushahidi. Lakini pia niseme kwamba si kweli kwamba dada poa peke yake ndio wanasambaza ukimwi. Sio kweli. Kuna vyanzo vingi vya vinavyosababisha ukimwi huu ufanye usambae. Basi vyote tuviongelee kwa ujumla wake kwamba tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba ukimwi hausambai, si tu kundi la dada poa.